Ambalo jambo linataka kutokea kesho. Unakuwa unaangalia kama video. Yaani unaangalia kabisa, au nilikuwa na dada yangu, tulikuwa tunaenda mjini. Yaani unajiangalia kama video hivi. Hapo tulipokuwa tunaenda, wakati tunavuka ile barabara, mimi nikatangulia ghafla gari kale, mimi nikakimbia hivi, dada yangu akagongwa akafa. Hapo ndio tunaishia hapo sasa. Inaishia hapo. Hapo nashtuka namna hii. Ndoto nayo ndoto tu. Sikiliza, sio ndoto. Usipokuwa makini dada yako anagonga na gari mpaka ajali. Ndio maana sikiliza nikwambie, kuna watu wameshaota ndoto na kweli yametokea. Kwa kadri walivyoota ndivyo ilivyotokea. Sikiliza, ulikosa maono. Kwa hiyo sharti inapotokea namna hiyo, Mungu ni ujumbe ambao anakupa kwamba kuna jambo linalotokea. Kwa hiyo sharti uombe kukemea na kuzuia hiyo, kwa sababu ile ni roho ya adui inaingia kufanya maangamizi. Kwa hiyo lazima ukemee na kukataa na kuzuia na kumwachilia ulinzi juu ya dada yako na kuachilia ulinzi juu ya kwako binafsi, kwa sababu kama ni adui alishapanga mpango ili amuue dada yako, ili amuue mama yako, ili amuue baba yako. Kwa hiyo kama umemwombea, lakini kama na wewe ujiombee kujiwekea ulinzi, kwa sababu kama atashida kwake atakuja kwako. Kwa hiyo kama hujajiwekea ulinzi utapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maelekezo mengi, kuna ujumbe mwingi ambao umepewa kupitia ndoto, lakini umepuuza, na ulipopuuza yakatokea. Na mengine yakatokea baada ya siku mbili, mengine yakatokea baada ya siku tatu, mengine yakatokea baada ya wiki moja, mengine yakatokea baada ya mwezi. Yaani inategemea na ujumbe, na kwa sababu Mungu kuna wakati anakupa ujumbe ambao anataka ushughulikie saa hiyo, lakini shetani anakuja anakuzuia usishughulikie saa hiyo ili mpango wako ukamilike. Kwa sababu Mungu anapoleta ujumbe kwa njia ya ndoto, anataka ushughulikie pale pale. Unaposhituka kitandani namna hii, pale pale shughulikia pale pale. Lakini kashetani kanakuja, wewe ndoto tu lala bwana, hii ndoto lala tu, ndoto tu lala. Na kesho talala, na kesho kutu. Nilikishatokea, hey, halafu niliota ile juzi niliota kabisa, niliota Mungu alikuonyesha, alitaka ushughulikie, imeshatokea. Sasa mzigo wa kwako. Mzigo wa nani? Mzigo wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue kusikia maelekezo ya kimungu. Lazima tufuate maelekezo, lazima tuyajue masharti ya kiroho. Tunapokuwa tumebeba maono ya kimungu, lazima tuwe na uwezo wa kusikia sauti na kufuata maelekezo ili tupate kufanikiwa. That's the only means. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunasema maono ni kuona mwisho wa jambo kabla hujakuwa halijakuwa. Maono ni kuona mwisho wa jambo kabla halijakuwa. Kwa hiyo leo nimesema kama uko form 1 unaanza kuona kwamba mimi nitakapokuwa form 4 nataka nifaulu wastani wa grade 1. Kwa hiyo uko form 1. Kwa hiyo kumbe ni mpango wa wakati ujao. Kwa hiyo sharti utembee kwenye maelekezo ya nani? Ya kimungu. Ufuate masharti ya nini? Ya kiroho. Amen. Amen. Kwa hiyo naona kama sasa ni picha ya ndani inayojengeka ndani ya mtu juu ya jambo analopaswa kufanya au kutenda na kupata matokeo ya jambo hilo. Lazima upate matokeo, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayetoa, anayetoa. Kwa hiyo ili upewe lazima uombe, usipoomba upewi. Kwa hiyo unaomba kufuata maelekezo ya nani? Ya Mungu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Tunatamani ujumbe huu ukatende kazi ndani ya kwenu, ukawalete mafanikio na ukalete tija kwa damu ya Yesu.
Amen.
Basi kwa dakika hizi chache natamani ukafanye maombi juu ya wenye shida mbalimbali, juu ya wagonjwa, juu ya wenye ndoto mbalimbali lakini hazitimii, waliota ndoto wanakufa, familia na mambo mbalimbali ya ajabu. Mungu tunatamani siku ya leo akutane na haja na aweze kufanya jambo na kuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tusimame.